Ruto ameongoza hafla ya kutoa tuzo kwa vyuo vya Kiislamu vya Kenya na chuo cha ujuzi na utafiti cha kitaifa kilicho chini ya NIS katika ikulu ya Nairobi hii leo, ambapo amehimiza vyuo hivyo kufanya utafiti zaidi kuhusu usalama wa taifa. Ochieng Cynthia anaarifu, huku Ruto akisisitiza kwamba utafiti huo utasaidia uchumi wa kidijitali wa Kenya na kuboresha ajenda ya kiuchumi ya bottom up.
Handed over to the university. Your Excellency, that charter is the document against which we shall go for what they have committed themselves to.
Akiandamana na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba, meneja mkuu wa huduma ya ujasusi Noordin Haji na viongozi wengine, Rais William Ruto alimpongeza Mohamed Mahat kwa kuteuliwa kama chansela wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Kenya. Rais Ruto pia alitoa wito kwa wataalamu wa upelelezi kutoka katika vyuo vya Kiislamu na Chuo cha Utafiti na Ujuzi cha Kitaifa kuchangia katika utafiti wa usalama wa taifa na kusaidia uchumi wa kidijitali wa Kenya, ambao walisema unaendana na ajenda ya bottom up.
The importance of high standards in training our security sector professionals cannot be overstated. We expect the National Intelligence and Research University to play a crucial role in equipping our intelligence officers and professionals to safeguard the nation and to intensify its focus on cutting-edge research and innovation in national security.
Naibu Rais Kithure Kindiki alisisitiza umuhimu wa viongozi wa dini kukubali kuleta amani badala ya kuendeleza vita vya kidini, akitaka NIS kusaidia kuhakikisha usalama na ustawi wa Kenya kwa miaka ya usoni.
We have had challenges. We've had challenges in this country in the past, people purporting to be agents of religious organizations and beliefs who have brought a lot of damage sometimes because they misrepresent the religious beliefs of that community.
Ili kusaidia vyuo hivi viwili, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba aliahidi kushirikiana na vyuo hivi kutoa rasilimali na miundombinu kwa wanafunzi, akiwataka wabaki waaminifu kwa mikataba yao.
The Ministry of Education, Your Excellency, is committed to supporting both institutions in their new journeys. We will collaborate with them to ensure they have the necessary resources, frameworks and infrastructure for success.
Rais Ruto alisisitiza haki na usawa katika utoaji wa fedha za elimu, akitambua kwamba serikali inashirikiana na huduma ya umma kutoa fursa za kazi kwa wanafunzi.
That the new funding model has made a difference in making sure that our universities have the ability to train and to make sure that all staff and other essentials are taken care of. Looking at building an extra 16,000 classrooms, working with the Constituency Development Fund, because the education of our children is primary, it is important.
Kulingana na rais, vyuo hivi vya utafiti vimeongezeka hadi vyuo 77. Aidha, 66 ndizo tu zimeidhinishwa na serikali. Hii kulingana naye ni dhamira ya ukuaji wa kitaifa katika sekta ya elimu. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.